Ya Turkana wameendelea kukashifu uvamizi wa mifugo uliofanyika Kainuk Napeiton na Lokwamosing inayodaiwa kufanyiwa na jamii ya Pokot na kuitaka Wizara ya Usalama kuhakikisha wavamizi hao wametiwa nguvuni na kufunguliwa mashtaka mara moja. Aidha, wabunge hao wanaitaka serikali kuwafidia watu waliopoteza wapendwa wao na pia mifugo. Catherine Wewa anatupasha zaidi.
Wabunge wa serikali ya kaunti ya Turkana wakizungumza katika hafla ya mazishi huko Lokaparaparai, Turkana ya Kati, wabunge hao walilalamikia wizara ya usalama kwa kuwa walegevu katika kuleta amani eneo hilo na kuwatia nguvuni wavamizi hao walioiba mifugo kutoka kaunti hiyo ya Turkana.
Lazima machifu ya zile areas mahali penye hao watu walitoka wote wawe interdicted, wote wapigwe kalamu, wakule salary nusu until when watasema ni akina nani hawa kwa vijiji vyao wenye walitoka huko wakuja kuharibu amani ambayo tumekuwa nayo Turkana South, amani ambayo nayo tumekuwa nayo kwa Chori kule Turkana East na sehemu mingi ya Turkana East.
They are making life unbearable for the women and the children who apparently suffer even more. So I beg you the state, I beg you the state of Kenya. We are also Kenyans and we would wish to be catered for as Kenyans. Hata maendeleo imekuwa ngumu.
Pia wamesema maafisa wa polisi wamekosa kuchukua bunduki zinazomilikiwa na baadhi ya watu kutoka jamii hiyo ya Wapokot, ambapo sasa wasafiri wanahofia kutoka mji wa Kitale kuelekea Lodwar.
Tumeweza kuona kwamba kuna wale wenzetu ambao bado wako na silaha haramu, na kupitia hiyo silaha tumepoteza maisha mengi, ikiwemo maisha ya watoto wadogo, watoto wa shule na wazazi. Kwa hivyo kama viongozi wa Turkana tunalaani hilo jambo na tunaambia serikali ya kitaifa ifanye jukumu lake ya kuhakikisha kwamba maisha na mali ya wananchi wote imelindwa.
Wamemlaumu kamishna wa kaunti ya Turkana Muthama Wambua kwa kutoshughulikia suala nzima la ukosefu wa usalama katika kaunti ya Turkana. Wabunge hao wanataka serikali kuingilia kati na kuwafidia waliopoteza wapendwa wao na pia waliopoteza mifugo yao.
Serikali kuu mlichukua bunduki na sahizi sisi hatuna bunduki, we are vulnerable. Tunataka kutengeneza sheria na tunaomba serikali kuu, wanyama wetu wakichukuliwa na Pokot, tunapenda serikali iweze kutucompensate sisi wa Turkana.
Juzi Laikipia mambo ilitendeka na serikali yote ya Kenya, Matiang'i, Kibicho na wote wakakimbia kule. Kwa nini mambo ambayo ilitendeka jana Kapedo, Lomelo, hakuna mtu ameenda leo mpaka leo? Tusidanganyane ati tuko kwa serikali. Tuko kwa serikali gani? Tusidanganyane. Mimi naambia wajumbe wenzangu tusidanganyane. Hii serikali lazima ilinde kila mtu.
Ona sasa, wewe unaua wanafunzi. Wewe unaua mama wa shule. And there's a commissioner here who refused. Anasema ati hakuna. He's telling me on my face. Ati hakuna security hapa. What kind of leadership is that? Wewe kama hutaki kazi, go. There are many commissioners in this country who can serve us better than you. And I'm telling Wambua that. He was insulting me in his office. Mimi nauliza mambo ya security, anatukana mimi. So mambo ya security, Matiang'i, is not a political situation. You must address mambo ya security in this country.
Kufikia sasa watu wanaishi kwa hofu eneo hilo huku wakiogopa kusafiri maeneo ya Lokichar na Katilu. Catherine Wewa, Look Up TV.